Wakiwa katika Chuo cha Utumishi wa Umma jijini Dar es Salaam, wajumbe wa kamati hiyo wamehoji kitendo cha serikali kushindwa kuthibitisha uongozi kamili, hali waliodai kuwa imekuwa ikidhorotesha utendaji kutokana na wanaokaimu kufanya kazi kwa kutokujiamini, wakidhani kuwa muda wowote wanaondolewa.
Moja ni kwamba inamfanya mtu asiwe na nguvu za kufanya maamuzi katika kiti chake, hata kama ana mipango mizuri ya pale, lakini anahisi kwamba labda nipo leo, kesho nitaondolewa. Kwa hiyo tunaomba waziri mwenye dhamana na taasisi za serikali, hata kwenye halmashauri mbalimbali wako watu ambao wanakaimu, kwa wachukua hatua za haraka wale watu ambao wanakaimu kwa muda mrefu. Kwanza kuna sheria ambayo inaongoza wale ambao wanakaimu na wana uwezo wathibitishwe kazini, wale ambao wanakaimu lakini hawana uwezo watafuta ambao wana sifa maalum, sifa mahususi, wapewe nafasi hizo ili waweze kufanya maamuzi sahihi kwa kujiamini.
Akijibu hoja za wajumbe hao, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Angellah Kairuki, mbali na kukiri uwepo wa tatizo hilo, amesema serikali inalishughulikia, kwani na wao wamebaini changamoto kadhaa maeneo yanayokaimiwa.
Obviously ina paralyze utendaji unapokuwa pia unakaimu kwa muda mrefu. Obviously unakuwa ile confidence huwezi kuwa nayo. Unaweza kukuta pia na wewe mwenyewe una vision yako kutekeleza katika chuo, ni lazima tuweze kuikamilisha mapema. Lakini vile vile kwa makaimu wengine kama umewasikia hapa, tumefanya ziara katika matawi mbalimbali. Ziko changamoto ambazo tumeziona katika baadhi ya matawi, tukiamini kwamba na nyingine zinaweza zinafanana hata kama kwa matawi ambayo hujafika. Tumeamua kubadilisha kidogo, kutransform na kupanga safu upya ili kuweza kurekebisha muundo wetu na kuweza kuwa na watendaji ambao tunajua kweli watafanya kazi kwa mujibu wa taaluma zao, kwa mujibu wa skills audits na findings zilizopo, lakini vile vile kwa mujibu wa mahitaji wa tawi husika. Ndio maana unaona kwa sehemu zingine wako kaimu, lakini tunaamini ni swala la muda mfupi, halitakuwa la muda mrefu.
Kamati hiyo ilipofika ofisi za mfuko wa Rais wa kujitegemea, nako baadhi ya wajumbe wakahoji kwa nini mfuko ufanye kazi mikoa 7 tu nchi nzima, ili hali unamuhusu kila Mtanzania, pamoja na swala la mikopo kwa kina mama kiwango cha riba kuwa juu na vijana kiwango kidogo.
Ambazo zilikuwa tayari kukopa. Sasa kipindi tulipochukua zile fedha mabilioni yayo ya JK, ndio kipindi ambacho utendaji wa mfuko ukawa umedorora sana. Kwa hiyo management ikatumia zile fedha kwa ajili ya kuendesha shughuli za ofisi ili wale watumishi waliokuwepo waendelee basi kukusanya madai ambayo tayari wateja walikuwa wamekopa.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.